Alhamdulillah rabbil alamin. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Unajua sisi kina mama haswa wa Kiislamu watu tumejisahau sana na hizi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukizingatia baadhi ya kina mama kama sisi kwenye familia zetu, yani uwezo tunao, hasa wewe mume wangu, kama sisi tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tunavaa vizuri, tunakula vizuri, tunakaa sehemu nzuri, alhamdulillah. Nilikuwa nakuomba bora uongeze mke wa pili.
Sema
Nilikuwa nakuomba bora uongeze mke wa pili ili mradi tutunze suna.
Ajira. Hebu subiri kwanza, unaongea kitu kinatoka mdomoni au kinatoka moyoni mwako?
Nipo serious.
Subhanallah. Yaani wewe
Lakini mimi sifikiri kama nimesema neno baya, mbona la kheri tu.
sijasema vibaya, bali katika ulimwengu huu wewe utakuwa wa pili.
Sasa nini sasa tatizo?
Wa kwanza alikuwa Sara, mke wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Naam, ni kweli.
Unapaswa kuelewa kitu unachozungumza si cha kweli. Nani uliyekusikia mwanamke anazungumza kusema vitu kama hivi? Mimi siwezi kuwa tayari kuheshimu hiko unachozungumza kwa sababu naona unaropoka. Ajira, mimi usikize, naomba tuzungumze hili jambo siku nyingine, kwa sababu yani anyway tutazungumza wakati mwingine, kwa sababu si kwamba nakataa, lakini naona ni kitu adimu sana.
Mume wangu, mpaka nakwambia hivi, huyo binti mwenyewe yupo mwenye maadili, ni mzuri, na mimi mwenyewe ndo nilofaa, ninayeona atakayenifaa awe mke mwenzangu. Naomba muda wote ukiwa tayari niambie tu.
Unajua yani umefika stage sasa ya kumwandaa mpaka wewe mwanamke mwenyewe. Unajua sifa nilizokugundua wewe na yeye anazo, unaamini hilo?
Hapa anavyo tena, ziko sawa sawa,
Basi tutaongea siku nyingine
inshallah. Lakini nakuomba haya mambo niliyokuambia wewe nitekeleza.
inshallah. Mungu akijalia tutakaa sawa.